Lakini leo tena naziba machozi, jina lako likigusa kinywa changu. Usaliti na maumivu ya mapenzi. Nikikuona nami na nyamaa.
Nilikuwa nakuja kwenu Alvin. Na mbona umebeba begi ishara ya safari? Ni wapi unaenda?
Kwa sasa sihitaji kuwa mwongeaji, na kama kungekuwa kuna sababu ya kukwambia na ujue ninapoenda, basi ningekwambia.
Najua hunisamini,
Tangu ondoke,
najua hunipendi, na ninajua unawaza kuhusu yaliyotokea, ila tambua moyo wangu upo kwako.
kiti chako chabaki tupu,
Nakupenda hata kama utanikataa mara 100, sitojali
sufuria jioni, hakuna anayekuuliza baba umechoka.
na sitoacha kusema ukweli ulio ndani ya moyo wangu. Nakupenda Alvin.
Asante. Kwa heri.
Najua hunipendi na ninajua hutaki hata kuniona, ila popote uendapo tambua moyo wangu uko kwako na nitakusubiri.
Mapigo ya moyo yanadunda kwa pamoja,
Najua ipo siku utakuja kunipa jibu langu. Nilikuwa nakuja kukuaga nikwambie hata mimi nina safari, lakini hujataka hata kunisikiliza.
lakini miguu yetu imechora njia tofauti.
Nenda salama, safari njema.
Nimechoka kulia usaliti na maumivu ya mapenzi.
Nakupenda.
Nataka nikupe hadi upagawe, ila una jambo moja.
Rafiki zako
Sema chochote kwangu, usipoteze muda.
Umezoea kuwinda kiasi ya kwamba unanyatia hadi mimi. Haya, nimekuona.
Ndiyo, ndo mimi.
Asante sana,
ukanishika mkono pole, ukaniita mama, njoo wahi.
maana ilikuwa ni muda mrefu sasa. Angalau leo umenikumbuka na umekumbuka thamani yangu.
Yaani mimi navua nguo zangu na kuonyesha utupu wangu na tu kunichafua mapaja. Hauna pumzi shule.
Asha,
Nimechoka kulia.
kuna tatizo?
Vipi?
Jamani, nimeenda pale kwenda kulipia. Eti kuna mtu katulipia.
Tumelipiwa?
Mlipiwa? Sisi.
Ni nani huyo?
What?
Yeah.
Sisi maboss lady na nani?
Yule pale dada.
Hakikisha unamfuatilia kila hatua. Ninahitaji kujua kila kitu kumuhusu.
Kwa hiyo haki ni kuishi kwenye nyumba yangu bila kulipia kodi eh? Usafi hutaki kufanya, kodi hutaki kunipa. Kumbe huko na huyu mlala hoi mwenzako mnapakana shida, si ndio eh?
Lakini masuala ya kodi na mgeni wangu havimuhusu.
Binti, kwa kifupi huyu bwana namdai na maisha yake kama unavyoyaona, hana mbele wala nyuma eh? Kama kakudanganya hii nyumba ni ya ulisi, binti, kimekuramba.
Wewe shika yako. Unamwamkia nani? Unasubutuje takataka kama wewe kuvaa nguo yangu? Yaani najiuliza, ni nani huyu kuingia kwenye nyumba za watu na kuanza kumiliki vitu vya wenye nyumba?
Lakini madam,
Madam, unanitusi.
We Suzi. Suzi!
Nini? Ah.
Mimi nakuacha.
Oho. Ona sasa. Nijua ni ndoto tu. Ah.
Bruno, inamaanisha umenichiti tena, si ndio?
Ina maana unielewi? Anyway, ni utamu wa nani unakufanya uchanganyikiwe? We Bruno. Bruno. Hello?
Nilihofia kuanguka tena, lakini nimeanguka kwako.
Ilo swali nikuulize wewe, maana unafika tu ofisini kwa mtu unaanza kumpeleleza. Wewe yako ilikuwa ufike hapa useme shida yako nikuhudumie. Wewe unafika hapa na kuanza kuniuliza maswali ya ajabu, na kama ni ugomvi unaotaka wewe. Anyway, sijisikii kuuza leo, naenda duka lingine. Samahani lakini.
Ulinipata nikiwa mimi, kivuli tupu moyoni, ukanishika mkono pole, ukaniita mama, njoo wahi. Nilikucheka kwa aibu, ukaniambia bado tu taratibu. Tangu siku ile moyoni kulikuwa kimya,